الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على الصادق الأمين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. قال الشيخ العثيمين رحمه الله: ومن أمثلة الشك إذا جاء الشخص والإمام راكع فإنه يكبر تكبيرة الإحرام وهو قائم معتدل، ثم يركع، وحينئذ لا يخلو من ثلاث حالات. Tulielezea jana sababu ya tatu katika sababu za sujudu sahwi ni ashaku, kutia shaka yule mwenye kusali baina ya mambo mawili. Akaeleza Sheikh rahimahullah kwamba shaka haiepukani na hali mbili. Hali ya mwanzo, an yatarajjaha indahu ahadu al-amrayn fayamalu bima tarajjaha indahu, ni kuwa na nguvu moja ya mambo mawili anayoyatilia shaka, moja lao lina nguvu kuliko jingine. Hapo anatakiwa atekeleze lile ambalo lina nguvu kwake, kisha akamilishe sala yake na atoe salamu, kisha asujudu sijda mbili za kusahau na atoe salamu tena. Hali ya pili, alla yatarajjaha indahu ahadul amraini fayamalu bil yaqini wa huwa al aqallu, ni kutokuwa na nguvu kwake moja ya mambo mawili hayo anayotilia shaka, hapo atatekeleza yaqini. Yaqini ni ile idadi chache, kisha atakamilisha sala yake na atasujudu kwa kusahau kwa shaka hiyo kabla hajatoa salamu, kisha atatoa salamu. Akatoa mfano wake Sheikh rahimahullahu ta'ala kwamba mtu alisali salatu al-asri kisha akatia shaka katika rakaa. Je, rakaa ile alionayo ni ya tatu, ni ya pili au ni ya tatu? Na hakuna lolote katika hayo mawili lililo na nguvu kwamba ni ya pili au ni ya tatu. Hapo ataijalia ni ya pili, ndiyo yaqin. Yaqin ni kuijalia hiyo ni rakaa ya pili, kisha asome tashahudi ya mwanzo na alete yaliyo anaokuja baada yake rakaa mbili na kusujudu sijdatu sahwi, wayusallimu, na atatoa salamu. Kisha shekhe akaeleza dalili ya jambo hilo. Qala rahimahullah, wa min amthilati shakki, na ni katika mifano ya shaka, idha jaa ash-shakhsu wal imamu raki, mtu akija na imamu ni mwenye kurukuu, maamuma amekuja, imamu yuko katika rukuu ya rakaa yoyote, fa innahu yukabbiru takbirata al-ihram, maamuma huyo atakabir takbiratul ihram ili ya kufunga sala, wa huwa qaimun mu'tadilun, na hali yeye ni mwenye kusimama, mwenye kulingana sawa katika kusimama kwake. Atafunga takbiratul ihram na kusema Allahu akbar ile ya kwanza ya kuanza sala. Thumma yarka'u, kisha maamuma huyo atarukuu. Wa hinaidhin la yakhlu min thalathi halat, hapo haepukani na hali tatu maamuma huyo. Maamuma huyo alimkuta imamu amerukuu na yeye akaanza kufunga sala, maamuma huyo haepukani na hali tatu. Alula, hali ya mwanzo, an yatayaqana annahu adraka al-imama fi ruku'ihi qabla an yarfa'a minhu. Maamuma huyo ni kuwa na uhakika kwamba amemdiriki imamu katika rukuu yake kabla hajainuka imamu yule. Alianza kufunga sala, Allahu akbar, maamuma huyo kabla yule imamu hajainuka katika i'tidal kutoka katika rukuu yake, fayakunu mudrikan liraka, maamuma huyu atakuwa ameidiriki rakaa hiyo ya imamu.
Kama imamu hajainuka, yeye akafunga sala Allahu akbar kabla imamu hajainuka, huyu maamuma ameidiriki rakaa hiyo. Watasqutu anhu qira'atu al-Fatiha, itamwangukia kusoma Fatiha, si wajibu tena kusoma Fatiha kwa sababu alikuwa na udhuru wa kumdiriki imamu katika ile rukuu. Hapo hatasoma Fatiha na rakaa yake hiyo ni sahiha, inahesabiwa rakaa hiyo kwa sababu amemdiriki imamu kabla imamu hajainuka kutoka katika rukuu. Hiyo ni hali ya mwanzo. Athani, hali ya pili, an yatayaqana anna al-imama rafa'a min ar-ruku' qabla an yudrikahu fihi fatafutuhu ar-rak'a. Maamuma huu ni kuwa na uhakika kwamba imamu aliinuka katika kurukuu kabla ya kumdiriki yeye katika rukuu. Yule maamuma alipokuja, imamu yuko katika rukuu, maamuma yule baada ya kusema Allahu akbar, imamu ashainuka. Ana uhakika kwamba imamu aliinuka kabla yeye hajamdiriki. Fatafutuhu rakaa, rakaa hii imemfutu maamuma huyu, rakaa hii hajaidiriki, hajaiwahi, haihesabiwi kwamba ameidiriki kwa sababu imamu ameshainuka. Baada ya yeye kusema Allahu akbar maamuma, imamu tayari ametoka katika rukuu, rakaa hii hajaidiriki maamuma huyu. Athalitha, hali ya tatu, an yashuka, ni huyu maamuma kutia shaka, hal adraka al-imama fi ruku'ihi fayakunu mudrikan liraka'a. Maamuma anatia shaka, je, alimdiriki imamu katika rukuu yake, atakuwa ni mwenye kudiriki rakaa hiyo? Au anna al-imama rafa'a min ar-ruku'i qabla an yudrikahu, au imamu aliinuka katika kurukuu kabla yeye kumdiriki, fafatatuhu rakaa, rakaa hiyo imemfutu, ameikosa. Anatia shaka baina ya mambo haya mawili maamuma huyu, je, alimdiriki imamu katika rukuu au hajamdiriki? Akitia shaka hiyo maamuma huyu, fa intarajjaha indahu ahadul amraini, likiwa na nguvu kwake moja ya mambo mawili, kwamba katika dhana yake yenye nguvu ni kwamba alimdiriki imamu kabla hajainuka, amila bima tarajjaha, atatekeleza hiyo dhana yake iliyo na nguvu. Fa atamma alayhi salatahu wa sallama, ataikamilisha sala yake na atatoa salamu pamoja na imamu. Thumma sajada lisahwi, kisha atasujudu kwa kusahau, wasallama, na atatoa salamu tena, illa idha lam yafutuhu shay'un min as-sala. Maamuma huyu ambaye alikuwa na shaka baina ya mambo mawili, lakini moja katika hayo mawili likawa lina nguvu, amila bima tarajjaha, atatekeleza hilo lililokuwa na nguvu. Fa atamma alayhi salatahu wasallama, atakamilisha sala yake na kutoa salamu. Thumma sajada lisahwi, kisha atasujudu kwa kusahau, wasallama, na atoe salamu tena, kwa sababu pamoja na kwamba moja lilikuwa na nguvu, lakini bado kuna shaka shaka. Sababu ya sujudu sahwi hapa ni shaka, unaelewa? Ingawa moja lina nguvu, lakini bado shaka ipo. Kwa hiyo huyu atasujudu kwa kusahau maamuma huyu, kisha atatoa salamu tena. Illa idha lam yafutuhu shay'un min as-salah fa innahu la sujuda alayhi hinaidhin, isipokuwa kikitomfutu chochote katika sala, yani hakuna lolote ambalo amelikosa, amemdiriki imamu katika rukuu kabla hajainuka na hakuna jambo lolote alilolikosa, huyu hana kusujudu wala hana shaka. Huyu hana kusujudu kwa sababu hana shaka kwamba hakuna jambo alilikosa kwa imamu yule. Sawa sawa. Qala wa illam yatarajjaha indahu ahadul amrayni amila bil yaqin, lisipokuwa na nguvu kwake moja katika mambo hayo mawili yaliyotilia shaka, hapo amila bil yaqin, Atatekeleza uhakika alionao, wa huwa anna rak'ata fatatuhu, uhakika ni kwamba ile rakaa imemfutwa, ameikosa, hajamdiriki imamu. Kama anatia shaka imamu hakumuona, hamuoni, anasikia sauti tu samia Allahu liman hamida, hajui amemdiriki au hajamdiriki. Kuna maimamu wengine akishainuka ndo asema samia Allahu liman hamida. Unaona, hili ni kosa. Yule maamuma hajui amemdiriki katika kurukuu au imamu ashainuka, hajui. Lakini sawa ni kwamba imamu aseme pale kabla hajainuka sami Allahu, anainuka nayo. Unaelewa? Hapa yule maamuma yule anakuwa na wagewa, huu sasa nimemdiriki, huu sijamdiriki. Lakini kuna maimamu mwingine wasimama kwanza wima ndio sami Allah, kumbe yule ashakosa rakaa. Yule maamuma itakuwa ashakosa rakaa kwa sababu ashainuka imamu, hajui sasa yule maamuma. Unaelewa? Baadhi ya maimamu wana makosa hayo. Kwa hiyo mpaka uwajulie hawa maimamu, huyu afanya vipi, huyu ainuka kwanza. Kuna mmoja nishamjulia mimi nikiwa nyuma, nishamjua kwamba huyu imamu ainuka kwanza ndo asema sami Allahu liman hamida. Kwa moja kwa moja huyu nikienda pale nitamkosa, sina wasiwasi mimi kwamba nikisema Allahu akbar nimekosa rakaa. Sasa wa illam yatarajjaha indahu ahadul amrayni amila bil yaqin. Na imamu huyu nilimfuata, si kwamba nilimwacha, nilimfuata kwamba hivyo unavyofanya sivyo, mbona wasema samia Allahu liman hamida baada ya ushainuka? Watu wanakosa rakaa wanaona kwamba wameipata, kumbe wewe umeshainuka. Usifanye hivyo. Sawa sawa. Siku mbili tu karudi vile vile. Au utamfanya nini mtu huyo? Utamfanya nini? Kwa imamu kama huyo, wewe ujue kwamba hujaidiriki ile rakaa. Uende taratibu, Allahu akbar, rakaa hujaidiriki. Sasa wa illam yatarajjah indahu ahadul amrayni amila bil yaqin wa huwa anna rak'ata fatatuhu, lisipokuwa na nguvu kwake moja ya mambo mawili, kwamba hajui kwamba amemdiriki katika rukuu imamu au hajamdiriki, hapo atatekeleza ule uhakika. Uhakika ni kwamba rakaa ile hajamdiriki imamu, imemfutu. Fayutimu alaihi salatahu, atakamilisha sala yake baada ya imamu kutoa salamu, ainuke tena huyu maamuma, sababu rakaa ile ya mwisho hajaidiriki kwa imamu, ainuke tena akamilishe sala yake. Wayasjudu lisahwi qabla an yusallima, huyu maamuma sasa atasujudu sijda mbili za kusahau kabla ya kutoa salamu. Thumma yusallimu, kisha atatoa salamu. Imeeleweka hii? Qala Sheikh rahimahullah, faida: idha shakka fi salatihi fa'amila bil yaqin au bima tarajjaha indahu hasba at-tafsil al-madhkur. Mtu akitia shaka katika sala yake halafu akatekeleza ule uhakika au akatekeleza ile iliyokuwa na nguvu kwake kulingana na upambanuzi huu uliotajwa hapa nyuma. Thumma tabayyana annahu ma fa'alahu mutabiqun lilwaqi, kisha ikambainikia mtu huyo kwamba alivyofanya inawafiki vile ilivyo, kwamba ni sawa sawa alivyofanya. Wa annahu la ziyadata fi salatihi wala naqsa, na kwamba hakuna ziada katika sala yake wala hakuna upungufu, sala yake ni kamili. Sakata anhu sujudu sahwi, huyu itamwangukia sujudu sahwi ala almashhuri min almadhhab, kwa kauli mashuhuri katika madhhabu ya Imamu Ahmad, lizawali mujibi sujudi, kwa kuondoka hilo linalowajibisha kusujudu kwa kusahau. Wa huwa shaku, nalo ni shaka. Hana shaka kwamba sala yake kwamba ina upungufu, la, ana uhakika kwamba sala yake ni kamili, hajazidisha kitu wala hajapunguza. Huyu hakuna sujudu sahwi. Kama ana uhakika huo, huyu hakuna sujudu sahwi. Sababu ya sujudu sahwi ni shaka, na hana shaka kwamba sala yake kwamba imepungua au imezidi, hana shaka hiyo, ni kwamba sala yake ni kamili, huyu hata sujudu. Waqila, na imesemwa, la yasqutu anhu, ile sujudu sahwi haitamwangukia huyu, Liyuraghima bihi shaitani, ili amuudhi shetani, sababu shetani ndio anayetia shaka shaka hizo. Kwa hiyo hata sujudi itamwangukia sujudu sahwi, la yasqutu anhu, haitamwangukia sujudu sahwi, ina maana atasujudu huyu. Liyuraghima bihi shaitan, ili amuudhi bihi, kwa sujudu hiyo amuudhi shetani. Liqauli nabii sallallahu alaihi wasallam, wa in kana salla itmaman li arba kanata targhiman lishaitan, akiwa amesali ukamilifu wa rakaa nne zinakuwa zile sujida mbili za kusahau ni kumuudhi huyu shetani. Kwa hiyo kauli nyingine kwamba huyu huyu ambaye ameona kwamba sala yake haina ziada wala haina upungufu asujudu hivyo hivyo sijida mbili za kusahau kwa ajili ya kumuudhi shetani yule aliyemtia wasiwasi. Mwanaelewa? Ha? Waliannahu adda juz'an min salatihi shakan fihi, na kwa sababu yeye alitekeleza sehemu ya sala yake hali ya kuitilia shaka, hina adaihi, wakati anapotekeleza. Wa hadha huwa rajih, hii ndiyo kauli yenye nguvu kwamba asujudi hivyo hivyo sijda mbili za kusahau. Kwa sababu gani? Bado ile shaka shaka ipo, sehemu ya sala yake ameitekeleza hali ya kuwa ana shaka. Kwa hiyo huyu pia anatakiwa asujudu sijda mbili za kusahau, na hii ndiyo kauli yenye nguvu. Qala Sheikh, mithalu dhalik, mfano wa hilo, shakhsun yusalli fashakka fi raka, mtu anasali akatia shaka katika rakaa, ahiya thania ami thalitha, hii ni rakaa ya pili au ni ya tatu. Walam yatarajjaha indahu ahadul amrain, hakuna lolote katika moja ya mambo mawili lenye nguvu, hana uhakika ni ya pili au ni ya tatu. Fajaalaha thania, akaijalia hii ni rakaa ya pili. Wa atamma alaiha salatahu, akakamilisha sala yake, akaongeza rakaa mbili kama ni dhuhur na alasri na isha. Thumma tabayyana lahu annaha hiya thaniyatu fil waqi, kisha ikambainikia kwamba hiyo ndiyo ya pili, hiyo vilivyo ndiyo sawa kwamba ndiyo ya pili hiyo. Umeelewa? Ikambainikia kwamba ni sawa sawa alivyofanya kwamba hiyo ni rakaa ya pili. Fala sujuda alayhi ala almashhuri min almadhhab, huyu hana sujudu sahwi kwa kauli mashhur katika madhhab, hana sujudu sahwi sababu ana uhakika kwamba ile ni ya pili. Qala wa alayhi sujudu qabla salam ala alqawli athani alladhi rajjahnahu. Sheikh anasema lakini ni juu yake, ni lazima sujudu sahwi kabla ya kutoa salamu kwa ile kauli ya pili tuliyoipa nguvu. Unaelewa? Hii kauli ya pili inasema hii ndiyo rajih, huyu asujudu hivyo hivyo hata kama ndiyo sawa alivyoona kwamba ile ni ya pili, huyu anatakiwa vile vile asujudu sujudu sahwi kabla ya kutoa salamu, kwa sababu bado kuna sehemu ina shaka, bado shaka ile ipo, pamoja na kwamba hii ndio yenyewe ni kweli ni sawa sawa, ni rakaa ya pili. Yeye mwenyewe kwa mwenyewe anaona hii ni kweli rakaa ya pili, akaongezea rakaa mbili nyingine, lakini hivyo hivyo asujudu sijda mbili za kusahau kwa ajili ya ndiyo kumuudhi shetani, na ndiyo kauli yenye nguvu kwa Sheikh Al-Uthaymeen rahimahullah. Haya, masala mengine, sujudu sahwi ala al-ma'mum, sujudu sahwi kwa maamuma. Qala idha saha al-imamu wajaba ala al-ma'mumi mutaba'atuhu fi sujudi sahwi, imamu akisahau ni lazima maamuma amfuate imamu katika sujudu sahwi. Imamu akisahau halafu akasujudu sujudu sahwi, ni lazima maamuma wamfuate imamu, hata kama maamuma yeye huyo hajasahau ni imamu, lakini imamu akisujudu sujudu sahwi na maamuma lazima wamfuate. Liqauli nabii sallallahu alaihi wasallam, innama ju'ila al-imamu liyutamma bihi, imamu amewekwa ili afuatwe.
Fala takhtalifu alayhi, msimkhalifu imamu. Kwa imamu akisahau yeye akisujudu sujudu sahwi, maamuma lazima wamfuate katika sujudu hiyo. Qala ila an qala, mpaka Mtume aliposema katika hadithi hiyo ndefu, wa idha sajada fasjudu, imamu akisujudu na nyinyi sujuduni. Alhadith akhrajahu al-Bukhari fi sahihihi fi kitab al-adhan babu iqamati as-saff min tamami as-salah, wa Muslim fi kitab as-salah babu itimami al-ma'mumi bil imam. Kwa hiyo imamu akisahau akasujudu sujudu sawi, wajibu wetu maamuma ni kumfuata imamu katika sujudu hiyo. Hata kama hatujui kitu gani amesahau, si lazima tujue ni kitu dhahir amekisahau. Pengine alisahau kusema tasbihi ya sujud, alisujudu hakusema chochote, kisha akakumbuka, lazima asujudu sujudu sawi, ni wajib tasbihi hizi. Kwa hiyo atasujudu sujudu, na sisi lazima tumfuate maamuma. Alhadith muttafaqun alayh min hadithi Abi Huraira. Qala wa sawa'un sajada al-imamu lis-sahwi qabla as-salam au ba'dahu, ni sawa yule imamu alisujudu kwa kusahau kabla ya kutoa salamu au baada ya kutoa salamu. Fayajibu ala al-maamumi mutaba'atuhu, ni lazima maamuma kumfuata imamu huyo, illa an yakuna masbuqa, isipokuwa akiwa yule maamuma ni masbuq. Masbuq yani ametanguliwa rakaa, kuna rakaa moja ameikosa ya imamu. Illa an yakuna masbuqa, isipokuwa akiwa maamuma huyu ni mwenye kutanguliwa. Ai qad fatahu ba'dhu salah, baadhi ya sala imemfutu, amekosa rakaa moja. Fa innahu la yutabi'uhu fi sujudi ba'dahu, huyu hatamfuata imamu katika kusujudu baada ya salamu. Maamuma huyu aliyetanguliwa ambaye amekosa rakaa moja hatamfuata imamu katika sujudu sawi akisujudu baada salam. Imamu akitoa salamu mbili, si maamuma anainuka? Maamuma aliyetanguliwa amekosa rakaa anainuka. Kwa ni uzito kumfuata imamu huyu anayesujudu baada salam, litaadhuri dhalika, kwa kuwa na uzito hilo. Idhil masbuqu, kwa sababu huyu maamuma aliyetanguliwa, la yumkinu an yusallima maa imamihi, haiwezekani huyu kutoa salamu pamoja na imamu wake. Imamu akitoa salamu yeye hatoi salamu, anainuka huyu maamuma huyu, sio? Kwa hiyo huyu
Masujudi kwa maana sawa na imamu. Salamu tu kwa
imamu akisujudu sujudu sahi baada salam, unaona, baada salam maamuma itakuwa shainuka, anakamilisha sala yake aliyokosa zile rakaa. Wa ala hadha fayaqdi ma fatahu, maamuma huyu atalipiza ile rakaa ambayo ameikosa, wayusallimu, na atatoa salamu. Thumma yasjudu, huyu maamuma, thumma yasjudu lisawi, kisha atasujudu kwa kusahau, wayusallim, na atatoa salamu tena huyu maamuma. Sasa tumefahamu?
yeye imamu
Lakini amfuata imamu yule ile imamu, si alisujudu? Aiwa, sujudi ile ile imamu yeye ambayo hakuisujudu aliinuka. Umeelewa? Sasa huyu maamuma naye atakamilisha ile sala yake, kama ni rakaa moja au mbili zilizobaki, atasoma tashahud, kisha atasujudu kwa kusahau na atatoa salamu huyu maamuma. Sasa kwa nini nasujudu? Kwa nini? Sababu amfuata imamu, ile sujudu ya imamu na yeye anamfuata. Umeelewa? Huu imamu ni kwamba alisujudu baada salam. Je, imamu akisujudu kabla salam, hapo la shaka kwamba maamuma yule atamfuata imamu, hata inuka, si ndio? Qala mithalu dhalik, mfano wa hilo, rajulun dakhala ma'a al-imami fi rak'ati al-akhira, mtu aliingia pamoja na imamu katika sala katika rakaa ya mwisho ya imamu. Maamuma alichelewa akaingia katika sala, imamu yuko rakaa ya mwisho.
Wa kana ala al-imami sujudu sahwin ba'da salam, na ikawa kwa imamu kuna sujudu sahwi baada ya kutoa salamu. Kuna jambo alilifanya imamu, anawajibika kusujudu sujudu sahwi baada salam. Fa idha sallama al-imamu, imamu akitoa salamu, falyakum hadha al-masbuqu, huyu maamuma aliyetanguliwa na asimame, liqadai ma fatahu, ili alipize zile rakaa ambazo amezikosa, si ndio? Wala yasjudu ma al-imam, hapa hata sujudu pamoja na imamu, sababu imamu amesujudu baada salam. Maamuma huyo hata sujudu pamoja na imamu, atainuka akamilishe zile rakaa tatu zilizobaki au rakaa moja iliyobaki, sawa. Fa idha atamma, akikamilisha huyu mafatahu, ile iliyomfutu, wasallama, na akatoa salamu, sajada baada salam, maamuma huyu atasujudu sujudu sahwi baada salam. Ndio mfano wake, mfano wale masala tuliyosema, mfano wake ni huu, sawa sawa, eh? Qala wa idha saha almamumu duna alimam, maamuma akisahau si imamu, aliyesahau sasa ni maamuma, sio imamu. Walam yafutuhu shay'un min as-sala, wala hakuna kitu chochote katika swala ambacho kimemfutu, hajakosa lolote. Fala sujuda alayhi, huyu maamuma hana sujudu sahwi. Maamuma yeye ndiye alisahau hiyo tasbihi ya rukuu au sujud. Maamuma alisahau, aliinama tu, fikra zimemjaa, futari sijui itakuwaje leo, nitapata usipate, hakusema sujudu tasbihi, akainuka tu, si amesahau wajib. Huyu kama anamfuata imamu, maamuma huyu hana sujudu sahwi, lianna sujudahu yuaddi ila likhtilafi ala limami, sababu sujudi yake huyu maamuma itasababisha kumkhalifu imamu, wa ikhtilali mutabaatihi, na kuharibika kumfuata imamu. Akisujudu maamuma huyu itakuwa hakumfuata imamu wake, na imamu amewekwa ili afuatwe. Kwa hiyo maamuma akiacha kitu katika wajibati, yeye hasujudu sujudu sahwi kabisa. Unaelewa? Yule imamu ndiye anembebea upungufu wake, upungufu wa maamuma huyu. Sawa sawa, hasujudu sujudu sahwi. Qala walianna as-sahabata radhiyallahu anhum taraku at-tashahhud al-awwala hina nasiyahu an-nabiy sallallahu alaihi wasallam faqamu ma'ahu. Dalili nyingine kwamba masahaba radhiyallahu anhum waliwacha tashahudi ya mwanzo wakati mtume alipoisahau. Mtume aliposahau tashahudi ya mwanzo, mtume akainuka na masahaba nao wakainuka naye, faqamu ma'ahu, wakasimama pamoja naye. Walam yajlisu litashahud, hawajakaa masahaba kwa ajili ya tashahud, wao hawajasahau, lakini mtume ndio aliyesahau. Mtume aliposimama na wao wakasimama, muraatan lilmutabaa, kwa ajili ya kuangalia ile kumfuata, wa adami likhtilafi alayhi, na kutomkhalifu imamu. Umeelewa? Tashahudi ya mwanzo imamu akisahau akiinuka, kama maamuma hawajamkumbusha ameshainuka yuko juu, maamuma lazima wamfuate, wao wasikae, wakasoma tashahudi, imamu ameshainuka, wasikae maamuma. Sawa eh? Qala fa in fatahu shay'un min as-salati, kikimfutu yule maamuma kitu chochote katika sala, fasaha maa imamihi, maamuma naye alisahau pamoja na imamu wake, au fima qadahu ba'dahu, au maamuma alisahau katika kile anacholikilipiza baada yake, lam yasqut anhu sujud, maamuma huyu haitamwangukia sujudu sahwi, fayasjudu lisahwi idha qada ma fatahu qabla salami au ba'dahu. Huyu maamuma atasjudu kwa kusahau akilipiza zile zilizomfutu, ima amesujudu qabla salam au ba'da salam, hasba tafsili sabiq, kulingana na upambanuzi huo uliotangulia. Pameleka hapa mithalu dhalik, mfano wa hilo, maamumun Nasiya an yaqula subhana rabbiyal azim fi rukuu, maamuma alisahau kusema subhana rabbiyal azim katika kurukuu. Walam yafutuhu shay'un fi sala, hakuna kitu chochote kilichomfutu isipokuwa hilo tu. Huyu maamuma huyu fala sujuda alayhi, hana kusujudu, hasujudu sujudu sahwi. Umeelewa eh? Huyu hata sujudu sujudu sahwi, sababu kuna imamu anamfuata kule. Fa in fatathu rakaa, lakini ikimfutu rakaa moja au aktharu au zaidi ya moja, qadhaha, atailipiza rakaa hiyo. Thumma sajada lisahwi qabla salam, kisha atasujudu kwa kusahau kabla ya kutoa salamu. Huyu huyu maamuma ambaye alisahau kusema subhana rabbil azim, kumbe ilikuwa kuna rakaa ameikosa, amemkuta imamu yuko rakaa ya nne, yeye yuko rakaa ya tatu. Maamuma huyu imamu akitoa salamu, yeye anainuka amalize ile rakaa moja, huyu atasujudu sujudu sahwi kwa ile kusahau kwake. Sawa sawa. Thumma sajada lisahwi qabla salam, sababu ni upungufu waliofanya wa kutosema subhana rabbiyal azim. Mithalu dhalik au mithalun akhar, mfano mwingine, maamumun yusalli dhuhra ma imamihi, maamuma anasali dhuhur pamoja na imamu wake. Falamma qama alimamu ila rabia, imamu aliposimama katika rakaa ya nne, jalasa almaamumu, maamuma alikaa, dhanna minhu anna hadhihi rak'ata alakhira, imaamuma huyu akidhania kwamba hii ni rakaa ya mwisho. Falamma alima anna alimama qaimun qama, alipojua maamuma huyu kwamba imamu amesimama na yeye akasimama. Qala fa in kana lam yafutuhu shay'un min as-salati fala sujuda alayhi, ikiwa maamuma huyu hakuna kitu chochote kilichomfutu katika sala, hakukosea lolote katika sala, huyu hana sujudu sahwi. Sawa eh? Hana sujudu sahwi kwa vile alikaa imamu ashainuka, hana sujudu sahwi. Wa in kana qad fatatuhu rak'atun fa aktharu, ikiwa imemfutu rakaa moja na zaidi, qadhaha, atalipiza, wasallama, na atatoa salamu, thumma sajada lisahwi, kisha atasujudu kwa kusahau. Kwa nini? Ile kukaa na imamu ameinuka, umeelewa? Huwa atasujudu kwa kusahau, wasallama, na atatoa salamu tena. Qala wa hadha sujudu min ajli aljulusi alladhi zadahu athnaa qiyami alimami ila arrakaa ila arrabi'a. Sujudu hii ya kusahau ni kwa ajili maamuma huyu ile kukaa kwake ambako alizidisha katikati ya kusimama kwa imamu kwenda katika rakaa ya nne. Maamuma huyu alikaa akadhania kwamba ni ya nne. Sawa sawa. Sasa huyu kwa nini atasujudu? Kwa sababu kulikuwa kuna rakaa anaikamilisha. Hamukallah, aidha rakaa moja au mbili. Sasa huyu kwa vile akatakuwa anasali peke yake, lazima asujudu sawi kwa ile kukaa kwake alikokaa ambapo imamu aliinuka. Lakini kama hana kitu alichoacha, rakaa ni kamili alizosali na imamu, hata sujudu sujudu sawi. Sawa sawa eh? Walkhulasa, ufupi wa maneno hayo, yatabayanu lana mimma sabaq, itatubainikia kwa haya yaliyotangulia, anna sujuda sawi taratan yakunu qabla salam wa taratan yakunu ba'dahu. Sujudu sawi mara nyingine inakuwa ni kabla salam, mara nyingine inakuwa ni baada ya kutoa salamu. Fayakunu qabla salami fi mawdhi'aini, inakuwa sujudu sawi ni kabla ya salamu katika sehemu mbili. Al-awwal idha kana an naqsin, ikiwa ni kwa upungufu, amepunguza kitu katika sala, hapo atasujudu sujudu sawi qabla salam, lihadithi Abdullah ibn Buhaina radhiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam sajada lis-sahwi qabla salam hina taraka at-tashahhud al-awwal. Mtume sallam alisujudu kwa kusahau kabla ya kutoa salamu alipoacha na kusahau tashahudi ya mwanzo. Kwa hiyo upungufu Atasujudu sujudu sahwi qabla salam. Wasabaka dhikru alhadithi bilafdhihi, imetangulia kutajwa hadithi hiyo kwa lafdhi lake. Huwa alhadithu alladhi akhrajahu al-Bukhari an Abdillah ibn Buhaina radiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam salla bihim adh-dhuhra faqama fi ar-rak'atayn al-ulayayn ولم يجلس يعني للتشهد الأول. Mtume sallam alisali na masahaba salatu dhuhur, akasimama baada ya rakaa mbili za mwanzo na hajakaa kwa ajili ya tashahudi ya kwanza. Faqama nnasu mahu, watu wakasimama pamoja naye, hata idha qada salata, mpaka alipomaliza sala. Wantadhara nnasu taslimahu kabbara, watu wanangojea mtume atoe salamu. Mtume akaleta takbira, Allahu akbar, wa huwa jalis, fasajada sajdataini qabla an yusallima, mtume akasujudu sijda mbili kabla ya kutoa salamu. Thumma sallama, kisha ndo akatoa salamu, kwa sababu alipunguza, alisahau tashahudi ya mwanzo. Athani, sehemu ya pili ya kusujudu sujudu sawi qabla salam, idha kana an shakkin lam yatarajjah fihi ahadul amraini, ni ikiwa sujudu sawi ni kutokana na shaka, shaka ambayo hakuna moja katika mambo mawili hayo lenye nguvu, hakuna lolote lenye nguvu, ametia shaka baina ya mambo mawili, hakuna dhana yenye nguvu katika mambo hayo mawili, hapo atasujudu sujudu sawi qabla salam, lihadithi Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu fi man shakka fi salatihi falam yadri kam salla. Kwa hadithi ya Abi Sa'id al-Khudri, kwa yule mwenye kutia shaka katika sala yake, hajui ni rakaa ngapi alizosali, thalathan am arbaa, ni rakaa tatu au nne. Haithu amarahu an-nabii sallam an yasjuda sajdataini qabla an yusallima, Mtume sallam akamwamrisha huyu asujudu sijda mbili za kusahau kabla ya kutoa salamu. Wasabaka dhikru alhadithi bilafdhihi, imetangulia kutajwa hadithi hiyo kwa lafdhi lake. Huwa alhadithu alladhi rawahu Muslim an Abi Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala idha shakka ahadukum fi salatihi falam yadri kam salla, mmoja wenu akitia shaka katika sala yake hajui amesali rakaa ngapi, thalathan am arba'an, tatu au nne, falyatrahi shakka waliyabni ala mastaiqana, aondoe shaka hiyo na azingatie vile alivyo na uhakika. Thumma yasjudu sajdataini qabla an yusallima, kisha sujudu sijda mbili kabla ya kutoa salamu. Fa in kana salla khamsan shafa'na lahu salatah, akiwa amesali rakaa tano zitamuombea shafaa rakaa hizo sala yake. Wa in kana salla itmaman li arba, akiwa amesali ukamilifu wa rakaa nne, kanata targhiman lishaitan, sijda mbili hizo za kusahau itakuwa ni kumuudhi shetani yule aliyemtia shaka katika sala yake hiyo. Kwa hiyo kusujudu kabla salam ni sehemu hizi mbili, sawa eh? Ikiwa ni kwa upungufu au alitia shaka na hana nguvu ya yoyote au lolote katika mambo hayo mawili yanayotia shaka, hakuna lolote lenye nguvu, hapo atasujudu kabla salam. Vinginevyo sio kwa sehemu hizo mbili, atasujudu baada salam. Yakfi. Haya, naktafi bihadha alqadri, wallahu a'lam, wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi.